Akaniambia nyimbo ameipenda, niende nifanye tena na producer wake mwingine alikuwa anaitwa Chapatizo, mnamjua.
Aha, ndiyo kweli.
So nikarudi studio sasa, sikulipa, nikaambiwa nitafute fare nirudi Mombasa nifanyiwe na producer mwingine ikuwe vibe tofauti.
Ndiyo.
Sasa ndo nikafanya Realize na producer Chapatizo ambayo ndo hiyo ndo ilienda trend,
Ambayo uko nayo mpaka leo.
Ambayo niko nayo.
Safi kabisa. Naona tayari kuna watu washaanza kuchungulia hapa katika SMS, wanasema bado tugongoshe ngoma ya Daddy Hot Mwabori nyingine. Safi sana pale, nimekuona pale kwa njia ya SMS. Sasa Daddy Hot, labda nikuulize, hii safari ya game, hii game ya mziki, kuanzia ule wakati labda umeanza kufanya mziki na sasa hivi, nini ambacho kimebadilika katika hii game ya mziki?
Mi naweza nikasema mziki
Ndiyo.
sana sana, mi sijawahi fanya, nimekuambia mziki ni kitu nimezaliwa nacho na nishawahi tamani kuacha, lakini siwezi, sio kupenda kwangu mziki.
Mhm.
Na ndio maana hata nikiona mtu ana mashetani za mziki anajiingiza kwa mziki huwa
Hamuelewani.
yaani namhurumia kwa sababu naonaga kabisa huyu anajipotezea wakati, kwa sababu hii kitu kuna watu wamezaliwa nayo wanajaribu, hata unaweza tamani kuiacha sababu inakutesa, lakini huwezi acha.
Ile Kwa hiyo kuna watu wanalazimisha vipaji.
Yaani mziki sasa, mziki kwa msanii mwenye amezaliwa na mziki atakuambia mziki ni kitu huwa inamsumbua sana.
Aha.
Unapata hata yani haukui binadamu wa kawaida. Unajua kuna time hujifeel mimi si binadamu wa kawaida kwa sababu unapata hata wenzako wamelala, unaamshwa, kuna manyimbo zinakuja vipi, unakuta kwa nyumba wewe ni kama kichaa kwa nyumba.
Kwa sababu ya mziki tu.
So mziki yani ni kitu mimi naweza sema sana sana mziki iko spiritual sana.
Safi. Sasa Daddy Hot, kuna kitu ambacho kimekuwa kikisumbua mashabiki wako wengi sana, ya kwamba mbona Daddy Hot haimbi kama wa Kenya? Mbona Daddy Hot haimbi kama wa Tanzania? Mbona Daddy Hot amekuja na staili yake mwenyewe binafsi inaitwa Aboriton? Kwa nini ndugu yangu?
Unaona mi hata nikianza mziki, ukiangalia hata wasanii wengi wa Taita Taveta, hata nikianza mziki staili yangu nikianza tu mwanzo ilikuwa ni tofauti.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Hata ninakumbuka nikirekodi ngoma yangu Mombasa hiyo ya kwanza, walikuwa wananiuliza wewe ni wa hapa pwani kweli?
Ehe.
Nawaambia mimi nimetokea Taveta, mimi ni wa pwani. Wananiambia sana staili yako yani haieleweki.
Haieleweki, haiwezi tabirika.
Wakaanza kukompea staili yangu na kiganda ganda hivi, nikamwambia hapana, ni ile lugha nimelelewa nayo ya Kitaveta. Kuna vile imeniingia design yenye mimi nikiimba na sound kama na muziki wangu naweza kumpea kama wa Waganda kidogo, kuna vibe yangu. So ikakuwa mziki wangu, yani mziki wangu kwanzia nianze ni huko Kikosi kabisa. Hata nilipokuja Nairobi watu wengi walikuwa wanapita nasema sijatokea pwani.
Na kwa sababu
Na ndio maana nikakaa nikaona mziki wangu kwa sababu watu waelewagi ni staili gani, nikauamua kuutafutia sasa jina ikakuwa ni Aboriton.
Aboriton. Labda Daddy Hot nikuulize swali. Labda ushai organize mziki pale ama ukafanya mziki nyumbani pale Abori pale. Ushawahi jaribu kuorganize event yote ama hafla yote pale nyumbani?
Huwa natamani kuorganize lakini kulingana na shughuli zangu huku Nairobi, unajua mi ni mfanyabiashara, alafu mi ndo CEO wa kampuni yangu ya Bori Empire na mi ndo kila kitu.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
So nikikwambia hata saa hizi nakuwaga na hamu ya kuona mamangu mzazi, nakuwaga na hamu ya kuona babangu, nakuwaga na hamu ya kuona ndugu zangu, lakini unaona ile kupanga, yani sasa yani hata kupata time ya siku 2 kutoka Nairobi kwa sasa ni ngumu sana kwangu,
Inakuwa ngumu pale.
kwa sababu unapata katika biashara yangu kuna watu washabuku vitu, yani vile kama hivi niko hivi, kuna watu wamebuku mpaka mwezi wa saba, na kwa hivyo nikikaa hivi naenda na ratiba za client wangu vile wamebuku vitu kwa kampuni yangu, so unakuta muda ni muda wa, yani muda hata wa kupanga vitu kama hizo inakuwa, unaona hata kuna zile event zenye zinafanyika Taveta nimeitwa, lakini nimekosa chance, inabidi zingine naomba msamaha.
Kuna ile event ilikuwa pale Voi ya mambo ya culturals pale,
Kuna ingine ilikuwa Bakuo huyo Didas Mzirai akaniomba, lakini inakuwa yani inakuwa ni ngumu.
kwa sababu ya shughuli pale Nairobi.
Si unaona hata sometimes video inakuwa ni noma, hata madirector wananikasirikia, tunapanga tunashoot Saturday, inatokea biashara yenye lazima ni cancel shooting ya video, inabidi video isifanyike. So sahii inabidiki, ndio maana unaona katika ngoma zangu mingi siku hizi napenda visualizer, kwa sababu napigia tu director namwambia kuja tushoot visualizer usiku.
Aha.
Unaona kama ile nani hii wapenda nao Nilifanya tu kupigia hawa nani hoteli fulani hapa inaitwa Jiuliza Buruburu.
Wapenda nao.
Nikamwambia nakuja kufanya visualizer hapo, nikapigia director, nikaenda nikashuti na usiku. Hata ingo kuna ngoma ambayo nafaa kurelease Wednesday inaitwa Abori Empire.
Abori Empire, ngoma kali sana.
Imebidi ni release hiyo ngoma kwa sababu nilikuwa nafaa ni release video ya.